Hapa ni makao makuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, ambao hii leo wamejitokeza mbele ya waandishi wa habari kufuatia malalamiko ambayo tumeyaona katika mitandao mbalimbali ya kijamii ya uwepo baadhi ya wanafunzi kujiandikisha kwenye daftari la mkazi la mpiga kura, ikiwa hii leo ni siku ya 7 ya kujiandikisha tangu zoezi hilo lilipoanza tarehe 11 ya mwezi huu. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa hapa na katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, ameeleza kwamba zoezi hili la uandikishaji linazingatia sifa za mtu kujiandikisha, ikiwa ni kutimiza umri wa miaka 18, ambao baadhi ya wanafunzi tayari wamekwisha kufikia sifa hizo. Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Enoch Kifumbo na hii ni Wasafi Habari.
Yetu inaongozwa kwa kuheshimu utawala wa sheria, na sheria iko wazi kwamba yeyote mwenye umri kuanzia miaka 18, haijalishi ni mwanafunzi, ni house girl, ni bodaboda, miaka 18 na kuendelea, ana haki ya kushiriki kujiandikisha na kushiriki kwenye uchaguzi huu. Kwa hiyo niwaombe wanafunzi wote sehemu zozote mlipo wenye vigezo hivyo, mwende mkajiandikishe, wala msiogope kitu. Wala haya maneno yanayosemwa kwenye mitandao kwamba eti siku ya uchaguzi wanafunzi hao wenye sifa watapigwa kipigo cha mbwa mwizi. Nimesikia hayo maneno. Naomba niwaondoe shaka, serikali ipo, nchi ipo na haki itatendeka. Kwa hiyo nawasihi wanafunzi wote wajitokeze kwenda kujiandikisha kwenye vituo vyao kote na watumie haki yao hii itakapofika tarehe 27 kwenda kumchagua kiongozi wanayemtaka. Na hakuna mwenye mamlaka kwenye nchi hii ya kumtisha mtu mwingine ama kumzuia asishiriki kwenye zoezi hili. Na kama watabaini kwamba anaenda kujiandikisha hana vigezo, aondolewe. Na hiyo sio mwanafunzi tu, wengine wanaweza kuwa sio wanafunzi lakini wana age under 18, waondolewe. Kwa wenzetu tunataka waje na argument, waje na hoja zenye mashiko, lakini wasitishe watu kuwazuia. Kwa kwanza kuwatisha na kuwanyima haki yao ya msingi ya kwenda kushiriki kwenye uchaguzi ni kuwakosea sana. Kwa hiyo naomba niwahakikishie, na serikali tunataka ichukue hatua kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa rafiki na kila mwenye sifa ya kushiriki kwenye uchaguzi akashiriki.
Jambo hilo si nzuri kwa sababu linafanya kuwa kuna ufinyo wa demokrasia, kwa sababu nasi pia ni Watanzania, lakini pia nasi pia tuna nafasi katika hii nchi. Kwa hiyo kwa jinsi tulivyolichukulia kwetu, tumelichukulia kwamba si jambo zuri na si jambo la haki sana. Ili basi demokrasia iweze kukua na demokrasia iweze kuongezeka, basi ni vyema wanafunzi pia wakashirikishwa, pia wakahusishwa katika zoezi la upigaji kura. Sisi pia wanafunzi tunayo haki, hata kama ni wanafunzi tuko mashuleni, lakini pia kwa kuwa tuna vigezo vyote kuanzia miaka 18 na kuendelea, basi tulikuwa tunaomba tushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia ikiwezekana uchaguzi mkuu.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo! Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.